Mwargentina Miguel Gamondi, gari limewaka moto au ana masiala kabisa? Basi nikuombe mwanamichezo mwenzangu, nikuombe mtazamaji wa Shujaa Media ulitege sikio lako kwa umakini ili uweze kujua kauli yangu inamaanisha nini kuhusiana na kocha huyo wa klabu ya Young Africans Mwargentina Miguel Gamondi. Na ili usiweze kupitwa na taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na kiburudani, niendelee kukumbusha mwanamichezo mwenzangu, usisahau kusubscribe hapa ndani ya Shujaa Media. E bana, leo kocha wa klabu ya Young Africans Mwargentina Miguel Gamondi ameweza kutuma baadhi ya jumbe kwa viongozi wa klabu hiyo Young Africans, huku ujumbe huo ukiwahitaji viongozi wa klabu hiyo Young Africans waambie wachezaji wote wa klabu hiyo kuwa ifikapo Julai 1 wanatakiwa kuwasili ili kuweza kuanza pre-season yao, kutokana kuwa muda wa mapumziko ambao waliweza kupewa utakuwa umeisha mpaka tarehe hiyo itakapofika. Lakini pia kocha huyo Argentina Miguel Gamondi ya kuishia hapo, aliendelea na kusema kuwa haijalishi kuwa mchezaji mpya amesajiliwa au kuna tetesi tu za usajili, endapo kama viongozi hao wa klabu hiyo wana uhakika kumpata mchezaji huyo, basi anatakiwa kuwasili kambeni hapo, haijalishi kuwa tayari amesha saini mkataba. Kama kuna uhakika tu anatakiwa aripoti ili aweze kujumuika na wachezaji wenzake. Kutokana kuwa kwa madai ya kocha huyo Argentina Miguel Gamondi, amesema kuwa mazoezi ya fiti yanaanza toka siku ya kwanza, hivyo wanatakiwa kuwasili mapema. Sasa hapo kuna baadhi ya majina ambayo za kubainishwa, akiwemo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Azam FC, hapo anamzungumzia Prince Dube Mpumelelo, lakini pia kiungo mshambuliaji ambaye alimaliza mkataba na wanasimba Msimbazi, namzungumzia Clatous Chota Chama. Hao ni moja ya wachezaji ambao wanaojumuishwa kutokana na taarifa ambazo zilizotoka kuhusiana na kocha huyo Argentina Miguel Gamondi. Hizo ndizo ambazo taarifa zilizopo. Basi naendelea kujuza mwanamichezo mwenzangu, naendelea kujuza mtazamaji wa Shujaa Media nini kinaendelea katika upande wa anga za kimichezo pamoja na za kiburudani hapa nchini Tanzania, hususani jambo hilo kocha wa klabu hiyo ya Young Africans Mwargentina Miguel Gamondi kuwa je, ana lengo gani na wachezaji hao ambaye mpaka sasa hajasaini mkataba na kuambia waje tu wajiunge na kambi hiyo. Basi kama kutakuwa na chochote kinaendelea, mimi nitakujuza hapa ndani ya Shujaa Media, lakini pia niendelee kukumbusha kwa taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na za kiburudani.